Basi watu wa Malava, niliwaambia tukue kwa serikali, mkasikia na mnaona vile mambo yalivyo. Rigathi, huko nyumbani, hii ni Malava, na hii Malava tukisema tumesema. Ningependa kushukuru patron, yeye amenishika mkono sana hii Malava, huyu Faruku, kutoka 2013 na tulipoanza kuongea mambo ya makanisa, kwa maana yeye ndiye alianzisha mambo ya miungano ya kanisa. Tukafanya moja huko Malava Friends Church, na tena tukaongea hii mradi tulikuwa nayo iko namna gani, na nikamwambia tulikuwa tunasema kura ikienda hapa itakuwa imekuwa kwa jirani. Tuanze muungano kwa hiyo barabara, tukitoka huko mlima tukiteremka huko chini. Nasema ni asante Rigathi. Unajua kuna watu wengine huku wauni wanatembea wakiongea mambo yasiyokuweko, na ukiangalia watu vizuri, hata sio watu wa Kenya Kwanza, ni watu wako kwa nyumba ingine, lakini wanaeneza maneno maneno ati oh, Rigathi amekosana na Musalia, oh, Rigathi na Wetangula. Sio maneno nyinyi huwa mnasikia. Rigathi ndio huyo, Musalia ndio huyu, Wetangula ndio huyu. Hao watu wameshikana. Hao watu wamefanya nini? Sisi wote tumeshikana, tumesema Kenya Kwanza iende mbele. Kama hapa Malava. Unajua Malava hawa saa ingine hii maneno ya chama hii saa ingine haiwavutii sana, wanaangalianga mtu. Hii Malava ukiangalia mambo ya chama, hii Malava iko na UDA, hii Malava iko na ANC, hii Malava iko na Ford Kenya, hii Malava iko na PA. Huyu wa mandevu, huyu wa mandevu huyu. Si ni PA? Simama huyu. Hawa watu wote ni Kenya Kwanza. Na tumeshikana. President, sisi tumeshikana huku Malava kufanyia kazi pamoja. Ndio sababu umeona kura yetu ya watu wa Malava ilikuwa kura mingi, lakini shetani akaipa tu watu wawili wakaenda kando. Na tunakuambia ukitembea vile umeanza kutembea hivi, mambo itakuwa mazuri ya ajabu. Gavana wetu wa Kakamega. Asante. Nilikuwa unajua wewe tulikutana mahali hapo State House. Unajua hapo State House nyingine mimi nakaa kwa corridor. Uliingia hapo na nilikuwa ninaangalia utatengeneza maandamano ama hapana. Nasema ni asante gavana wetu, mambo ya maandamano amesema riswa. Na Musalia, hata saa nyingine mimi nikikuangalia wewe kumbe unaona mbele. Huyu Musalia na Wetangula kumbe wanaona mbele. Kwa maana sasa Musalia, unajua kuna hii kura mlikuwa mnapeleka huko kwa maji. Mmepeleka kura kwa miaka mingi. Watu wa Malava hii kura walikuwa wanapeleka huko, mlikuwa mnaona chochote kweli? Sasa Musalia na Wetangula mngekuwa mmeenda huko hii maandamano ya kurushiwa maji, sasa mngekuwa mnaweza namna gani? Mnaona vile maji inarushwa huko? Mlifanya vizuri, mmeleta watu wetu mahali pazuri, na wacha tukae hapo. Mlambo kweli. Na mimi ningependa kuambia watu wa Malava, watu wasidanganye nyinyi mambo ya maandamano. Huyu Raila alikuwa kwa hiyo serikali. Hata hii barabara mnalia. Hii kopi, hii barabara unalia hapa, hii barabara kutoka huko kwenda huko Hii stima mnalia. Yule mtu alikuja akalaunch stima hapa Manda Shivanga alikuwa naibu wa rais wakati akiwa William Ruto. Lakini wakati huyu Raila aliingia kwa serikali na hiyo handshake, hiyo program ikafanya nini? Ikaanguka. Barabara ndio hizo ni mbaya. Stima ndio hiyo haitembei. Na sisi vile tumeamua tumeingia kwa serikali. Na huyo naibu wa rais wakati huo Ruto alianzisha stima. Mambo ya barabara hata ingine huko ilisimama, vile alifurushwa kwa serikali. Na vile umeingia hapa, vile Ruto aliingia, mimi najua hii barabara sio umeiona. Sio umeongelea. Wewe ukitoka tu hapa, hiyo barabara tunataka tuone Murkomen akileta matrakta yake kwanza kufanya nini? Kulima. Kwa maana tumepoteza vitu mingi sana. Hao watu wa Malava walikuwa ndani ya serikali. Lakini vile huyu jamaa wa maji huko vile aliingia, sisi tukapoteza kila kitu. Kwa hivyo sisi tunaomba maendeleo ile anasema double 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 double. Musalia na Wetangula, sisi tumeanza kuona matunda yenu na tuendelee kushikana hivyo. Ningependa tu kusema asante kwa kitu moja kwa saa hii. Kupitia kwa huyu Musalia akaenda kuona huyu Riggy G, kama tuko na kijana wetu mmoja anaitwa Simon Muyumba Indimuli. Simon simama. Simon Muyumba simama, kuja tu hapa mbele. Wewe kijana, nyinyi hii serikali, huyu kijana amekuwa kwa state corporations kwa miaka yote, tulisoma naye university na akaenda kwa state corporations kwa miaka yote. Huyu kijana Mkabarasi hakuwahi kufikia hapo juu, lakini hawa Musalia huyu Riggy G na huyu Wetangula wakaangalia hapa tunaweza fanya namna gani mtu kuwa mkubwa wa state corporations equivalent to a permanent secretary. Bashere mama nye state corporations. Kwa ile lugha nyinyi mtaelewa haraka haraka, ni mtu anafanana na mtu anaitwa permanent secretary. Huyu. Hawa sasa wamefanya ni mkubwa mtoto yetu kutoka Kabarasi. Asante na wewe ufanya kazi. Wakati mwingine tena wakaangalia wakaangalia wakasemezana, nani anaweza kusimamia mambo ya elimu hapa Kenya? Hawa wakaangalia Malava, wakaangalia Malava vile ilileta kura, vile Malava ilileta nini? Kura. Wakaangalia msichana yetu anaitwa Beatrice Inyangala. Inyangala sinjira kawena. Dr. Inyangala wa ile shindu shilei, shindu shilei sana. Asante kwa hiyo kazi mmetufanyia. Na sisi watu wa Malava tumesema mambo ya maandamano hapa hapana. Lakini vile watu tunasema mara nyingi, kwa vile sisi tuko kwa serikali na mimi napatikana hapo kwa Rigathi, mimi napatikana hapo State House, na huyu Faruku amenishika mkono hapo kwa kona nyingine, mimi sitawawacha. Hata kuna wakati mwingine shetani alikuwa anataka kuniiba kidogo, lakini sasa saa hii naambia shetani tembelea mbali. Mimi ningependa kama sijaita wenzangu. Unajua kuna wimbo ya Friends, mimi ni Catholic. Convert kutoka Friends. Kuna wimbo inasema baraka nyingi twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kuna mambo mengi mnatufanyia. Kuna Beatrice, kuna huyo Simon, lakini hao watu wa Malava, mimi nataka ufoka sana kwa hii Malava. Hao watu wa Malava, ukiongea mambo ya commissioner, wanajua tu county commissioner na regional commissioner. Na kuna kitu kingine mimi nawaambianga high commissioner hawaelewi hiyo nini, wanauliza anafanyia wapi? Mwamanya high commissioner. Wewe Rigathi, mkirudi huko uangalia Malava, ulete mtu hapa Malava kuna watu, mtu mmoja hata wawili, ila anaweza kuwa high commissioner.
Ndio watu wasiseme tu, oh, hii Malava iko tuna Malava County Commissioner, wanajua tu County Commissioner. Tena kuna nafasi nyingine mimi naomba. Unajua wimbo ya Friends imesema baraka ni nyingi. Tumepokea nyingi lakini tungali tunahitaji nini? Nyingi. Alafu hao watu huwa wanasikia mara mingi, oh, ambassador, ambassador, hata hawajui ambassador anakaa namna gani. Nataka mkirudi huko tena mnaangalia hapo, mniulize mimi na watu wengine, viongozi wengine pia. Watu siku moja wapata mtu anaitwa ambassador. Kwa maana kwa hii miaka yote Malava haijawahi toa mtu anaitwa ambassador. Alafu umesikia Kopia akisema kutoka hapa kuenda headquarters 25 kilometers na kuenda hapa ni karibu. Hii Malava ni kubwa kubwa ya ajabu. We have 7 wards. Hata ward nyingine kama hii ukitaka kuingia unaingia kwanza Lugari ndio uingie hapa. Ningependa ukirudi kwa ofisi yako tungependa hii Malava ikuwe na 2 sub counties. Malamba kweli. Mmesikia mambo ya masomo. Masomo hiyo tunajaribu ngaja tuko na matatizo, lakini mbeleni hii Malava ilikuwa inashika namba mkia. For very many years ilikuwa inashika number last, number last. Nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, nimeitoa number last 12 out of 12, nimeileta sasa inalilia hapa number 4. Ningependa hii ofisi ya elimu hii tukue na effective supervision kwa shule. Imagine hii ofisi ya elimu hapa Kakamega County peke yake ndio haina gari ya kutembeza wakubwa wa walimu. Esabiro vunyishi no shina. Esabe. Kuna kakitu hapo naibu wa rais alianzisha KMTC Malava Campus. Vile alifurushwa kwa serikali na hiyo kitu ikasimama. Mimi najua kuna mpango fulani kwa mambo ya KMTC, lakini Malava isikuwa affected na hiyo maneno. Hiyo KMTC naibu wa rais alianzisha, mimi naomba sasa wewe shikilia hapo. Ukiniona kwa ofisi yako, ukinisalamia unajua tu huyu mtu ni KMTC ya Malava. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, ni kuwashukuru tu watu wa Malava. Mambo ya maandamano muachana nayo kabisa. Kila balaka yawe nao sana sinakalushira tawe. Kuna wabunge ambao wametoka sehemu mbalimbali wasimame, lakini ningependa wawili wasimame kwanza. Yule wa Masop Kirwa, huyo atakaa kwanza, na yule jirani wangu hapa Janet. Wale wengine mpita hapa kusema tu jina lako. Tukianza na Kalemba. Kuna sharumu au shitano mkorino